Nimeambiwa kwamba mnanishukuru kwa kuacha shughuli zangu na kuja kushirikiana na nyie. Sasa sijajua shughuli za mkuu wa mkoa ni zipi. Kila ninakoenda naambiwa nimeacha shughuli. Napata shida sana, maanake sasa mimi na maana ni mtoro kazini. Kila mahala ninapoenda naambiwa wanashukuru kwa kuacha shughuli zangu, kuacha shughuli zangu. Nikienda kwa wananchi kutatua kero zao wanashukuru kwa kuacha shughuli zangu. Nikienda kuzindua jukwaa la ushirika kwa ajili ya wakulima wananiambia wanashukuru kwa kuacha shughuli zangu. Lakini vile vile sasa leo tena nakuja hapa niko na hawa wauguzi ambao wameambiwa wao ndio wanatupa cheti cha kuingia duniani na kuondoka, naambiwa wananishukuru kwa kuacha shughuli zangu. Sasa mimi naweza nikafukuzwa kazi kama kila nakoenda naweza nikawa nimeacha shughuli unless mniletee maelezo. Nataka niseme kwamba leo sijaacha shughuli yoyote. Leo ndio niko hapa kwa ajili ya shughuli ambayo inanihusu mimi nifanye. Ninafikiri katika shughuli zote nilizofanya, miongoni mwa shughuli muhimu ilikuwa ni kuja kushirikiana na nyie hapa, kwa sababu kote tunakoenda, tuseme yoyote ambayo tutayasema hayawezi kutendeka kama afya za watendaji hao si nzuri. Hata tungesema tumepata fedha kiasi gani, hata tungesema kwamba tuna miradi ya maendeleo kiasi gani, tuwakute mainjinia hapa wakiwa wanajenga barabara, tuwakute mainjinia wanajenga magorofa, tuwakute walimu wanafundisha shule, tuwakute watu wa idara ya maji wanaleta maji na shughuli zingine sokoni na mahali pengine. Shughuli hizo nje ya afya hakuna kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri shughuli zote ambazo ninazifuata ni sahihi, lakini nafikiri shughuli ya leo ni sahihi zaidi, na kwa hiyo nawapongeza sana wauguzi. Tulienda kuwaona akina mama waliojifungua na walioko katika matazamio. Kwanza niwapongeze sana, nimpongeze mganga mkuu wa wilaya na watumishi wote wa wilaya hapa pale kwenye ile hospitali. Kama hamujanidanganya na kama usafi wa ile hospitali nilipoangalia ndio wa kila siku, basi nawapongeza sana. Lakini kama mmefanya utaratibu tu wa kusherehekea shughuli ya leo, nitabidi nije siku nyingine kwa kuvizia. Lakini niamini kwamba ile hospitali nimekuta kwamba ni safi, na kwa hiyo nawapongeza sana.